Kim watatu ambao wanaweza kuwa wanahusishwa katika maamuzi ya nchi ya kisiasa iwapo Kim Jong Un atatoweka. Wote wana vikomo katika kuendelea utawala wa familia. Wa kwanza ni Kim Yo Jong, dada yake mdogo na Kim Jong Un. Anasemekana kuwa ni mtu anayependelewa sana na baba yake na aliwahi kuzungumziwa uwezo wake, jinsi alivyopenda siasa tangu alivyokuwa na umri mdogo. Tabia yake ni ya ufanisi, mwenye umakini kidogo na anayeshuku na mchunguzi wa mambo. Mengi yamefanywa na kumfanya awe karibu zaidi na kaka yake. Katika mkutano wa Singapore baina ya Trump na Kim, alipata umaarufu kwa kumpatia kalamu kaka yake kusaini makubaliano, na katika kikao kilichofuatia mjini Hanoi alipigwa picha akionekana kwenye kona, na picha wakati kaka yake alipokuwa akipigwa picha kama mkuu wa nchi. Lakini ni mwanamke, na hii inafanya iwe ngumu kuamini kuwa atachukua cheo katika nchi ambayo na jamii yenye mfumo dume uliotikisa mizizi. Korea Kaskazini, taifa la wanaume ambalo jinsia inamata sana ili mtu aweze kupata cheo ama nafasi ya kuwa kiongozi. Uvumi kuhusu afya ya Kim Jong Un huenda sio chochote, lakini maswali ya kujiuliza, je, ni nani atakayemrithi katika kipindi hiki kifupi ama kirefu? BBC ilizungumza na wachunguzi kuhusu walio na fursa ya kumrithi iwapo historia itawakubali. Mmoja wao ni mwanaume mmoja katika familia ya Kim ambaye amekuwa kiongozi akiongoza Korea Kaskazini tangu ilipoanzishwa na Kim Il Sung mwaka 1984, na dhana kuhusu uongozi kutoka katika familia hiyo imetikisa mizizi katika jamii. Propaganda kuhusu nguvu yake inaanza kwa raia kabla hata ya kuanza kusoma. Watoto ambao hawajaenda shule huimba wimbo uitwao "Nataka kumuona kiongozi wetu Kim Jong Un." Hivyo basi, unawezaje kufikiri kuhusu Korea Kaskazini bila kiongozi huyu aliyechukuliwa kama mfano wa kuigwa na mwanasiasa katika uongozi? Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.